Sitaliacha neno la Bwana. Mbone sauti zingine sijazisikia bado, ama ina maana kuna wengine ndio watakaoliacha? Shangwe na vigelegele. Sitaliacha neno la Bwana we. Sitaliacha neno la Bwana we. Sindariricha zina la Yesu we. Sindariricha zina la Yesu we. Sindariricha zina la Yesu we. Inua, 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 bariki, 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 shangwe na vigelegele.
Bora mziki, bora mziki. Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu. Imba imba moyoni nimepata Yesu. Ukiona ninacheza cheza moyoni nimepata Yesu. Na mimi na wewe ni mazaidi, na mimi na wewe ni mazaidi, na mimi na Baba tu moja, na mimi na Baba tu moja, na mimi na Yesu ni marafiki, mimi na Yesu ni marafiki, na mimi na Baba tu moja, na mimi na Baba tu moja, na mimi na wewe ni mazaidi, na mimi na wewe ni mazaidi. Yeah! Bora mziki. Ah, yeah. Oh. Piga Yesu makofi mazuri. Basi kama umebarikiwa nifanyie mkono hivi. Amina, tubarikiwe sana. Waimbaji mnaweza kaa tupate mawili matatu ili aweze kutusongeza mbele kwa hii safari ya wokovu. Basi Sara, njoo tufungulie neno, tuombea neno na Yesu atakubariki. Mpigie makofi kijana wetu. Pigia kijana wetu makofi mazuri. Basi ombea neno.
Tuamini na tuombe. Asante Yesu Kristo, umetulinda toka nyumbani mpaka tumefika mahali hapa Yesu salama. Yesu, tazama mtumishi wako endapo Yesu kutufundisha. Wacha kila ambacho Yesu atatufundisha, wacha kiende kakae katika akili zetu na kiende kazae matunda. Kila roho zote za confusion nazikemea katika jina la Yesu Kristo. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Pigia kijana wetu makofi mazuri. Vigeregere na shangwe kwa Yesu. Basi bila kupoteza muda, mimi kwa majina najulikana kama Ayubu au Job Mogambi. Niko hapa Bombolulu chini ya mchungaji Jackson Ngoro, tunasukuma gurudumu la Injili. Haleluya. Basi safari ya wokovu si safari rahisi wapendwa. Ni lazima tuzidi kukumbuzana na kuzidi kuchengana na kutiana bidii, kwa sababu huu mwili uko na nguvu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwili uko na nguvu. Unaweza pata mtu uko na nafasi ya kufika hata kusanyiko, lakini unashindwa kwa sababu labda vita ni vikali. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza muda, wacha tuangalie kitabu kimoja tu hapa, anamaliza kama dakika 5. Kwa hivyo ukisinzia tu basi utaniona hapo, utapata nimeketi kule nyuma. Haleluya.
Tusomee kitabu kimoja hapo, Waebrania 12:4. Hii safari ya wokovu, unajua uwe inahitaji mtu mwenye mizuri ya imani, uwe na mizuri ya imani. Kama umeamua kufanya kazi ya Bwana ni ufanye, lakini ukisema kwamba fulani amekuja atafanya, basi tayari imekushinda. Unajua shetani anatuona mbali sana, na huwa haki moja kwa moja vile unafikiria, huwa anakuanzia mbali sana. Kitambo cha kufika mahali umesema leo umeshindwa, alikuanza kitambo. Karibu soma soma.
Kitabu ni Waebrania mlango wa 12 mstari wa 4 inasema, hamjafanya vita hata kumwaga.
Hamjafanya vita
Acha nirudie. Hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi.
hiyo moja tu tosha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi. Basi tukiangalia katika kitabu ya Yohana 6 pale 63 tunaona ufunuo wa kumwaga damu. Damu inasimamia nini? Damu huwa inasimamia Roho Mtakatifu. Sasa damu gani hii? Sasa ni dhambi gani tunapigana nao? Ni lazima ujue ya kwamba hapa kuna damu inatakikana kumwagika. Hii damu ni damu gani? Damu chafu. Yaani ni roho chafu iko ndani yako wapendwa, inataka upigane nao. Ndio unaona maandiko yanasema hamjafanya vita hata kumwaga damu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndani yetu, kwa sababu maandiko yanasema katika hiyo kitabu ya Yohana 6:63 ya kwamba Roho ndio atiaye mwili uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwili bila damu, huo mwili umekufa. Na ndio unaona kuna Wakorintho pale chini wa 2:3 inasema ya kwamba neno bila ufunuo linaua. Haleluya. Kwa hivyo kuna vita inatakikana watumishi tupigane. Na hizi vita si vita rahisi hivi hivi. Unajua hapa tunaweza sema ya kwamba unaweza ona mahubiri ni kawaida, ni sawa. Kwa sababu gani? Kuna mazoea ya kitu. Lakini jua ya kwamba hii ndio kujaza mafuta ukiwa umejikubali. Lakini ukisema hoja nisikie tu ili nimalize hili siku la Sunday niende kufuata shughuli zangu zinaningoja 2 3, basi wewe uko na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona shetani ni mwerevu, yeye ameweka ibada zake na akazipanga vizuri. Saa hii kuna mtu ataamka kama saa 3 afae kinyasa yake vizuri na openi zake, anaenda kule anakaa pale, kuna mbuzi imewekwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Na gireti yake pale, na pale stories zinapigwa ni za kumtukuza yule jamaa. Haleluya. Kila mahali ni lazima ujue wewe umeitiwa nini. Yesu anasema pite pite zake, asubuhi alipata Nzaya akamlete ndani. Haleluya. Mchana hivyo hivyo akapata Elena, jioni hivyo hivyo akapata Tomaso. Alipowaleta ndani aliwapa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Si eti wakuje kukaa kusikiza. Aliwapa kazi, maandiko inasema hivyo. Na mwisho kuna dinari. Haleluya. Basi kwa sababu niwaambia mimi sitakuwa hapa hivi, naweza sema sasa nimemaliza. Amina. Si tumepata mawili matatu, simetosha. Si tumebarikiwa. Basi kwa sababu wacha tusonge kidogo, nisomee Yoshua 1:6 na Yesu atakubariki. Kwa hivyo wapendwa, ni lazima tujikubali kufanya kazi ya Yesu katika roho na kweli. Mimi nakwambia hizi ni nyakati za hatari sana watumishi. Lakini wewe angalia wengi, upendo wa wengi utapoa vile maandiko yanasema. Hii upendo wa wengi kupoa si eti ni upendo wa kawaida tu, upendo wa kawaida wa mwanadamu huko, lakini upendo katika Yesu, katika Kristo hakuna.
Sita ngapi?
6:1. Kuna 1:6, 1:6, Yoshua 1:6.
Yoshua 1:6. Kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari ule wa 6 nasema, uwe hodari Moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Amina. Yesu, Joshua anaambiwa ya kwamba kuweni hodari. Haleluya.
Amen.
Sasa leo hii Joshua ni wewe unaambiwa uweni hodari, uwe hodari. Basi utakuaje hodari na una silaha? Ni lazima uwe na silaha za vita hili ndio uwe hodari. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi sema wewe ni hodari na hujavaa silaha za vita. Na hizi silaha za vita utazivaa vipi kama umtumikii Bwana? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama ufiki kusanyiko ili uweze kuhubiri vile tuna wenzako wanahubiri, kuna kazi nyingi kwa nyumba ya baba ufanye. Wewe utakuwa ni mshirika wa radio sio, au wa TikTok, alafu nasema uko kwa njia ya sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuweni hodari. Yoshua anaambiwa kuweni hodari kwa sababu kuna kazi amepewa. Kuna kazi amepewa uweze kukamilisha. Je, wewe uko hodari kama Yoshua? Kwa sababu Yoshua aliambiwa uweni hodari, amepewa kazi ya kukamilisha pale, kupeleka watoto Kanani ili aweze kukamilisha hiyo safari. Ukisoma kutoka juu, hiyo story inajieleza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hapa naweza sema kuna watu wengi, hata si hapa tu, makusanyiko nyingi. Unaweza pata ya kwamba unajua shetani ako na mbinu nyingi sana watumishi. Ngoja tusije kukumbushana kwa sababu hii safari ni ngumu. Unaweza pata wiki nzima wewe umefanya kazi, hujakosa kazi kweli. Lakini ukifika siku ya Sunday unataka kufika kwa kusanyiko, mwili unakuambia leo ndio nimechoka, wacha nipumzike. Bwana Yesu asifiwe. Mwili unakuambia umechoka, ili kesho upate at least nguvu za kurauka tena wiki nzima. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke hiyo sauti, unaweza kuiona ni sauti nzuri kweli, kwa sababu unapumzisha mwili, lakini jua kwa Yesu unapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Hata anaweza kuja tena kisiri, wiki nzima unaweza piga hauna kazi, mwezi unaenda, lakini ile siku ya ibada tu unapata kibarua. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kugundua ya kwamba hii si njama ni shauri jamaa, soma maandiko. Yesu anakuambia nimekupa siku 6 ufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hili moja wewe umejitengea limetoka wapi? Haleluya. Lazima ujue siri za yule jamaa. Hebu tusomee Wathesalonike. Hivi ndio naenda. 1 2. Wa kwanza 2:18. Kwa hivyo watumishi ni lazima tuwe macho sana. Ukisikia shetani amejigeuza kuwa malaika wa nuru, si wa nuru tu, lazima uwe rohoni ndio uweze kumtambua. 2:18. Wa kwanza 2:18.
Kitabu ni Wathesalonike wa kwanza
Huyu ni Paulo.
mlango wa 2
Paulo mwenyewe alipiga vita, lakini sikia vile anakuambia. Haleluya. Hebu soma hiyo 18.
mstari wa 18 unasema,
Hiyo moja tu.
kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi Paulo anasema ya kwamba kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, na mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Hiyo ndio jambo nimetoka kuongea sahihi hapa ya kwamba wewe unaweza kuwa na tamanio la kufika kwa kusanyiko au kufika mahali, lakini kwa sababu vita vimeinuka na hujagundua ya kwamba vita upiganwa mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Vita huwa vinapiganiwa mlangoni. Vita huwa vinapiganiwa katika roho, katika ndani yako. Kwa sababu nakwambia unaweza sema leo nitaenda kusanyiko. Kuna watu wengi tunakutana wanatoa ushuhuda, anasema leo nilikuwa nije, lakini sasa sijui fulani akanitembelea. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hizo ndio vita vya yule jamaa. Kumbuka ya kwamba wewe kama umeamua ya kwamba leo nitafika, jaribu ufike ndio utamshinda. Haleluya. Lakini akikushika Hiyo siku moja akikushika kama ni Sunday moja, jua ya pili sasa ndiye amepata nguvu zaidi. Na kitambo uje kuchinazua, basi itakuwa umefanya kazi sana. Sikiza, Paulo anasema alikuwa anataka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, lakini haikuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Itakuaje wewe? Paulo wa leo ni wewe. Tunasema Paulo wa leo ni wewe. Sasa wewe hizi vitu utavipiga vipi mpendwa? Hizi vitu utaviweza vipi? Katika isipokuwa wewe mwenyewe umejitolea kupigana hizi vita. Najua hizi nyaraka hizi za Paulo huwa zinasumbua sana. Ndio unaona nikapata jamaa wengine tulikutana wakaanza kunihubiria Injili, mchungaji anaongea hapa, saa zingine anasema hakuna kutubu, hakuna nini. Hizi nyaraka huwa zinachanganya watu sana. Ndio wakati huo nikawaambia ya kwamba ukisoma Warumi 7, Paulo anasema ya kwamba lile nataka kulitenda sitendi kwa sababu dhambi hiyo ndani yangu. Ni sawa, Paulo amesema, lakini huyu Paulo ukimwangalia hayuko nasi tena. Paulo anazungumza ni Paulo ako maongojeoni. Hizi vita alivipiga vipi akiwa anasema ya kwamba kilio ndani yake ni dhambi? Na ukweli ni kwamba ile kitu unajaa ndani yako ndio unakuwa unatoa. Kwa hivyo tuseme Paulo alikuwa anatoa dhambi, dhambi sasa ndio zitakupeleka mbinguni. Ni lazima uelewe huyu Paulo alikuwa anazungumzia nini. Paulo alikuwa anaambia makusanyiko kwa sababu anajua vizuri wewe ndio Paulo wa leo. Yeye alizungumza miaka imeenda mingi. Paulo hatuko naye kwa mwili wa huyu mwili wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo andiko ukiliongea unasikia ni Paulo ndiye ako kwa hiyo sasa hiyo dhambi yako yeye mwenyewe. Lakini kumbe jua hii barua alikuwa anaandika, hii barua inaenda kwa watu kusanyiko kama sisi. Kuna watu wachanga wanapigana vita, lakini iliyo ndani yake au iliyo ndani yako wewe inakuwa inakushinda ni dhambi, kwa sababu bado hujaishinda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio unapata wengi wanaweka ujanja ujanja mwingi hapa, eti hakuna kutubu. Angalia Paulo mwenyewe ameona mbingu na basi ndio ndani yake ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe sana tukisoma maandiko, tusome katika roho ili Yesu aweze kutufunulia tuweze kuelewa ni nini Yesu alikuwa anazungumzia. Hata leo hii hakuna jambo jipya mhubiri anasema chini la jua. Ile zile barua zilikuwa zinaandikwa na Paulo, na leo hii tunasiandika. Mchungaji ako hapa siku nzima anaandika barua kwa makanisa, anahubiri, anahubiri, kuhubiri ni makanisa anahubiria. Wewe ndio kanisa, si unajua? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mfumo tu umebadilika, lakini bado zile barua zile zile vile alikuwa anaandika, sisi pia tunafanya nini? Tunashidi kuziandika, zinafikia makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona sasa mtu anajiuliza ya kwamba eti nasikia wafalme walikuwa wanatembea na magari. Farasi ndio ilikuwa inaitwa gari, kama hujajua. Ile punda ile ni gari. Wewe unaweza shangaa maandiko imeandika eti Yesu alitembea na gari au mfalme fulani, usangae. Ni mfumo tu, huwa vitu vinabadilika hivyo. Sasa ukiwa unaelewa hivyo, unapata sasa hata maandiko inakuwa rahisi kwako au kuelewa kwako kunakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi niliwaambia sitakuwa mwingi, mbarikiwe sana. Yesu awatende mema. Siku nyingine tutakutana. Amina.